Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari yako ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Karibu tena siku nyingine hapa tukiwa tunapeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi ya kimichezo. Ripoti iliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa na wao wanaendelea kulitumia vyema haswa dirisha la usajili na uhamisho wa wachezaji ambalo tayari limekwisha kufunguliwa kwa hivi sasa, na lengo linakuwa ni kuimarisha kikosi cha Miguel Master Gamondi mwenyewe. Na kwa hivi sasa habari kubwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anatajwa kwamba anakuja kuchukua, sio kuchukua nafasi of course, ni kuongeza nguvu kwa nafasi anayocheza Pacome Zouzoua. Sasa kabla sijakujuza ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, kumbuka ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kulichosomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo mtazamaji. Sasa kama ambavyo ilikuwa kwa Skudu Makudubela kipindi hicho kwa msimu uliopita, unakumbuka usajili wake, Skudu hakutajwa mpaka siku aliyokuja kutambulishwa. Hali kadhalika kwa hivi sasa Young Africans wameanza kampeni mpya kupitia kwa afisa habari wao Ally Kamwe kuhusiana na mchezaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye nafasi anayocheza kiungo Pacome Zouzoua. Imeanza promotion yake bwana. Ni mchezaji ambaye hatajwi jina kama ambavyo ilikuwa vile vile kwa Skudu Makudubela. Sasa Ally Kamwe ameeleza wazi kwamba yupo mchezaji ambaye anakuja kuongeza nafasi, anakuja kuongeza ushindani pia kwa Pacome Zouzoua na wanayanga watafurahi kumuona. Amesema kwamba muda utakapokuwa umefika watamtambulisha mchezaji huyo na hakuna ambaye atadoubt kwenye uwezo wake. Ally Kamwe ameeleza kwamba walikuwa na nia na Clatous Chota Chama kwenye msimu wa mwaka 2022 2023, ambao ni msimu uliopita, lakini waligundua kuwa kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuwa bora zaidi ya Chama. Ndio hapo akamleta Pacome Zouzoua ambaye amekuja pia kuthibitisha kwamba yeye ni mchezaji bora. Na ahadi yenyewe ya Pacome ni kwamba kwenye msimu uliopita hakuonesha hata 70% ya uwezo wake. Uwezo wake watu wategemea kuja kuona kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba shughuli itakuwa ni pevu kweli kweli. Sasa mashabiki wengi wa Yanga wanasubiri kuona ni mchezaji gani huyo ambaye sasa atakuja kuongeza nguvu kwa nafasi anayocheza Pacome Zouzoua. Hilo ndio swali ambalo limebaki. Ukumbuke pia Yanga na usajili wa mchezaji kutoka Singida Black Stars ambao zamani ilikuwa inajulikana kama Ihefu Football Club, anaitwa Khomein Abubakar, kwamba naye pia anaweza katua ndani ya Young Africans kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye yeye anatajwa kwamba anaweza kaondoka ndani ya klabu hiyo na kwenda kutafuta sehemu nyingine ambayo atapata nafasi ya kucheza zaidi. Mwisho wa siku tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea ndani ya Young Africans. Kumbuka mpaka hivi sasa Yanga bado hawajaanza kuzitembeza thank you na bado hawajaanza kuzitangaza welcome.